Zinakuwa zina mambo tu ya politics, mambo ya kisiasa. Kwa hiyo mimi hiyo kusema kwamba sijui Okello ilibidi aende Simba, sijui Yanga ndo akamchukua, mimi mara nyingi huwa natafsiri tu kama ni mambo yale ya kisiasa. Kwa hiyo mimi sitaki kuamini kwamba, kwa sababu unajua kuna kile kipindi kama unakumbuka wakati anakuja Fabrice Ngoma, pia kulikuwa kuna tetesi kwamba Yanga ndo alikuwa wa kwanza kumtaka, si mchezaji akaenda akaibiwa airport, lakini yeye mwenyewe akaja akakanusha, akasema hapana, sio kweli, yeye alikuwa anakuja moja kwa moja Simba. Kwa hiyo mimi nafikiri hiyo issue ni issue tu ya kisiasa, lakini kwa upande wa Yanga kumchukua Okello nafikiri ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye atawasaidia, ukizingatia pia bado na umri mdogo, bado ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa, ni mchezaji ambaye anaweza akawasaidia na ana uzoefu pia na kucheza timu kubwa, michuano ya kimataifa pia tumemwona kwenye CHAN, tumemwona kwenye AFCON. Kuna kipindi pia alienda Uarabuni akacheza, nafikiri ilikuwa ni Egypt kama sikosei, alienda akacheza. Kwa hiyo nafikiri ni mchezaji mzuri na atawasaidia, lakini kusema kwamba sijui Simba sijui nini, mimi nachukulia kama ni mambo ya kisiasa tu. Yeah.
Ukija sasa tukiangalia wadau wengi wanasema kwamba Simba wanachukua wachezaji wenye low budget. Kwa upande wao tunaona wachezaji wanaokuja wanaonyesha hali ambayo watu hawaridhiki nayo, viwango ambavyo havipo, watu hawavihitaji, yani tunasema hawana quality ile ya kuamua michezo mikubwa mikubwa kama wachezaji walivyokuwa wa Young Africans kama kina Pacome, Pedro Zouzoua na Max Nzengeli. Kwako wewe hili unalionaje? Unapingana na wale ambao wanasema hivi?
Mi kwa upande wangu siko huko sana kwamba Simba wanachukua wachezaji wenye low budget au wachezaji ambao hawana quality. Sitaki kuamini hilo kwa sababu kwa mfano unasema kwa mchezaji, wanasema wanachukua mchezaji ambaye hana quality au low budget. Sasa kwa mfano mchezaji kama Jean Charles Ahoua ni mchezaji ambaye ana quality, na ndio maana hata ukiangalia kwenye ligi yao ya ligi alipotoka, ligi ya Cote d'Ivoire, ligi ya Ivory Coast, alikuwa MVP. Sasa kwenye ligi ya Ivory Coast mtu amekuwa MVP, unasemaje hana quality?
Lakini watu hawaoni machachari yake yale kwa hapa Tanzania.
No, unajua mashabiki asilimia kubwa ni aina ya watu ambao wanahitaji yule mchezaji ambaye ana vitu vingi, lakini sasa Jean Charles Ahoua ni aina ya mchezaji ambaye watu wengi wanashindwa kumuelewa kwa sababu yeye ni mchezaji ambaye anaonekana katika moment tu muhimu. Ni mchezaji ambaye hata kama ni kutengeneza nafasi atatengeneza, kama sio ni kutoa assist atatoa. Ni mchezaji ambaye hana ule udambu udambu. Sasa kwa wachezaji sisi, kwa mashabiki wa mpira wa Tanzania, ni aina ya mashabiki ambao wanahitaji mtu ambaye umefanya vikolombwezo vikolombwezo, sijui umepanda mpira, umepiga sijui tobo, sijui nini, ndio wachezaji, ndio mashabiki wanataka hivi. Lakini nataka yule mchezaji ambaye yuko straight moja kwa moja kama Jean Charles Ahoua. Kwa hiyo mimi nafikiri mashabiki waache tu hizo bwana. Wachezaji wako wengi, wachezaji wako wengi wazuri, na wachezaji wapo ambao ukitafuta pia, ukifanya scouting nzuri, wachezaji wapo wengi ambao unaweza ukawapata. Yeah.
Lakini inasemekana kuna ulanguzi ambao unafanyika, ndiyo maana bajeti kule kwa wachezaji inaenda kidogo sana. Wanatafuta wachezaji ambao wenye tunasema wenye low budget kama tunavyozungumzia hivi.
Sasa hilo siwezi kulijibia kwa sababu mi siko kwenye uongozi wa hapana, sijing'ati.
Mbona kama unajing'atang'ata, kuna nini unalijua nini?
No, sijing'ati lakini no, sijing'ati, lakini najaribu tu kuzungumza kile ambacho nakifahamu mimi. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo siwezi kuvuka mipaka kuvizungumzia, umeona? Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo viko ndani ya klabu yenyewe. Kwa hiyo mimi siwezi nikatoka kwa sababu mimi sio msemaji, so siwezi nikasema vitu ambavyo viko. Kama wachezaji ambao wanasajili wenye low budget ni wao, kama wachezaji wenye bei kubwa ni wao. Kwa hiyo siwezi mimi kutoka moja kwa moja nikasema kwamba mchezaji yule bwana ni wa bei ndogo, hapana, siwezi kuzungumzia hicho.
Vipi kwa uongozi wa Mangungu?
Nafikiri Mangungu mimi ni mzee wangu, ni kiongozi ambaye anafanya vizuri, lakini unajua siku zote wanasema kukiwa kuna tatizo au kukiwa kuna changamoto yoyote, mara nyingi watu huwa wanatafuta sehemu ya kujifichia. Kwa hiyo kama sasa hivi unaona timu inafanya vibaya, sijui timu haifanyi vizuri, hata hiki tunishaye kuzungumza siku moja kwamba mzee Mangungu mara nyingi timu ikifanya vibaya analaumiwa yeye, lakini timu ikishinda anapongezwa Mo au anapongezwa watu wengine. Sasa sielewi Mangungu ana shida gani au anakosa gani au amewakosea nini, sielewi. Lakini mimi nishaye kuzungumza hichi kitu kwamba sehemu yote panapotokea matatizo watu huwa wanatafuta sehemu ya kujifichia. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa mwenyekiti Murtaza Mangungu ni watu tunatafuta tu sehemu za kujifichia. Kama klabu ya Simba, klabu ya Simba ni klabu kubwa, ni klabu ambayo ina maono makubwa. Kikubwa tu wao kama timu yao wanataka ifanye vizuri, wasajili wachezaji ambao wana quality. Basi hakuna kingine.
Kwa hiyo msemo wangu nilioongea hapa kwamba wachezaji wa Simba hawana quality. Kwa hiyo bila shaka hawana quality kweli.
No. Yawezekana wapo ambao wana quality, lakini wapo ambao ubora wao ni mdogo, sio mkubwa sana. Unajua wachezaji wanatofautiana viwango. Kuna yule mchezaji ambaye yuko kwenye peak, kwenye kiwango cha juu, lakini kuna yule mchezaji ambaye yuko kwenye kiwango cha chini. Kwa hiyo sitaki kuamini kwamba kuna wachezaji wa Simba ambao hawana quality kabisa.
Na Steve, ukiangalia kuna mchezo unafuata klabu bingwa barani Afrika na Simba hana pointi yoyote ile.
Kwenye group anaenda kucheza na timu ngumu kutoka pale Tunis, Esperance Tunis ya Tunisia, au sio?
Yeah.
Kwenye mchezo huu unategemea Simba anaweza kutoka na alama kwenye grupu lile?
Kiukweli Simba wana hali ngumu yani, na wana mchezo mgumu pia yani, tusizunguke sana. Simba kwenye huu mchezo wana mchezo mgumu sana, kwa sababu ukiangalia mchezo wa kwanza dhidi ya Petro Atletico de Luanda walipoteza, lakini kwenye mchezo pia wa pili dhidi ya Stade Malien walipoteza. Sasa hivi wanaenda kucheza na bingwa mara mbili au kama sikosei bingwa mara tatu Esperance de Tunis. Ni miongoni mwa timu ngumu, si timu nyepesi kama watu wanavyofikiria. Na ukiangalia wao pia Esperance de Tunis wana malengo makubwa, wana malengo pia ya kufika mbali kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kwenye huo mchezo nafikiri hawataingia kwa masiala kabisa, kwa sababu wanajua kabisa huu mchezo tunahitaji pointi 3, si ndio? Kwa hiyo utakuwa ni mchezo mgumu na ni mchezo ambao nafikiri Esperance watafanya kila namna ili wapate matokeo, japokuwa hiyo ndio kwamba wanafungika, lakini sio kirahisi kama wanavyofikiria. Kwa kweli Simba wachange karata zao vyema na hakikisha wanapambana sana ili kuweza kupata matokeo kwenye huo mchezo.
Shukrani sana.